Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, katika kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 25-26, klabu ya Yanga hii leo asubuhi wamecheza mchezo wa kirafiki, mchezo wa kujiandaa na msimu mpya, lakini pia ikiwa ni mchezo wa kujiandaa na kombe la klabu bingwa barani Afrika kwenye ile michezo ya awali. Tunafahamu klabu ya Yanga wao wamepangwa kucheza dhidi ya Wiliete kutoka pale Angola. Sasa leo Yanga asubuhi bwana, kwenye uwanja wa KMC Complex pale umepigwa mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya Fountain Gate. Sasa matokeo kwenye mchezo wa hii leo ni kwamba Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 2-1, na mchezo huo kwa taarifa ni kwamba umechezwa kwa vipindi vitatu, yani kwa maana dakika 120. Kipindi cha kwanza dakika 40, kipindi cha pili dakika 40 na kipindi cha tatu dakika 40, jumla dakika 120. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, Yanga wameandika kwamba leo asubuhi klabu yetu ya Yanga imecheza mchezo wa mazoezi wa kujiandaa na msimu wa 25-26 dhidi ya timu ya Fountain Gate katika uwanja wa KMC Complex. Sasa magoli ya Yanga yamefungwa na nyota Andabwile pamoja na Prince Dube. Iko hivyo, mabao ya Yanga yamefungwa na Azizi Andabwile na Prince Dube, wakati bao moja la Fountain Gate likifungwa na Kamara. Mechi ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Fountain Gate imechezwa kwa dakika 120 kwa vipindi vitatu, kwa kila kipindi kuchezwa kwa dakika 40 kama ambavyo nimekujuza. Iko hivyo kwamba Yanga wameendelea kujiimarisha. Tunafahamu kwamba tayari wameshakwisha kurejea pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi, lakini leo wamecheza mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa KMC Complex. Tunafahamu ukiachana na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga pia wanajiandaa na mchezo tarehe 16, mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa kufungua pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni moja pia kati ya mchezo ambao wanajiandaa na mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni mchezo ambao pia wanajiandaa na msimu mpya kama ambavyo nimekujuza, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo wanakwenda kukipiga dhidi ya Oriente tarehe 19 ama 21 ya mwezi wa 9, watakuwa ugenini kule Angola, wakati mchezo wa marejeano itakuwa kati ya tarehe 26 na 28. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo pia wanakabiliana nayo, lakini kubwa zaidi ni kwa kocha Romain Folz pengine kuendelea kukitazama kikosi na kutengeneza kikosi first 11 ya kwanza ambayo pengine inaweza ikawa yake ambayo itakuwa inampa kila ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambayo pengine inamsaidia. Tunafahamu huu ni mchezo wa pili wa kirafiki Yanga wakicheza. Mchezo wa kwanza wa kirafiki mkubwa kabisa ulikuwa dhidi ya Rayon Sports kwenye sherehe za Rayon Day kule nchini Rwanda, ambapo tulishuhudia Yanga walibuka na ushindi wa magoli 3-1. Magoli ya Andy Boyeli, ingizo jipya, lakini pia goli la Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Pacome Zouzoua, lakini leo hawakuweza kufunga. Aliyefunga ni Prince Dube pamoja na Azizi Andabwile ambaye kwenye mchezo dhidi ya Rayon Sports aliweza kujifunga goli ambalo Rayon waliweza kulipata, lilikuwa ni goli la kujifunga kwa Azizi Andabwile. Leo amesahihisha makosa yake kwenye mchezo wa kirafiki, ameweza kufunga na kuifanya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Leo kwenye mchezo huu wa kirafiki tumeshuhudia baadhi ya nyota ambao wameonekana pia wapya. Mohamed Doumbia pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa sehemu ya kikosi hicho. Celestine Ecua ni mmoja kati ya mchezaji pia ambaye ameonekana kwenye mchezo huo wa kirafiki. Edmund John Ngizo jipya pia kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana, lakini pia mchezaji ambao ameonekana pia ni Offen Chikola, pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonekana. Andy Bobo Boyeli striker ameonekana, lakini pia Pacome Zouzoua alikuwa sehemu ya mchezo huo. Ninjo Bubakali, Abdul Nasir Mohamed na wengine wengi ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Yanga kama akina Duke Abuya, lakini pia tumemshuhudia Farid Musa Malik akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameonekana kwenye mchezo huo. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Yanga wamecheza mchezo wa kirafiki wa Kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kujiandaa pia na michezo ya kimataifa kama ambavyo nimekujuza, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete, mchezo wa awali kabisa ambao pengine utaifanya Yanga kuanza sasa safari yake ya kile ambacho amekipanga kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Tunafahamu malengo makubwa ya klabu ya Yanga, tumeshuhudia uongozi ukiendelea kutanabaisha kwamba ni kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kama si kulichukua pengine kombe, moja kati ya malengo ambayo amejiwekea. Kwa hiyo safari ya kuanza kuyafikia mafanikio hayo itaanza tarehe 19 ama 21 watakapokipiga dhidi ya Wiliete kutoka kule Angola. Kwa hiyo haya ni maandalizi tu ya kutaka kufanikisha malengo ambayo ameweka, lakini malengo mengine ni kuendelea kulitetea taji la NBC Premier League ambalo wamekuwa machampions watetezi kwenye kombe hilo, lakini pia akiwa ndio mabingwa mara nyingi wa kombe hilo. Kwa hiyo ni moja kati ya maandalizi pia ambayo yanafanyika ili kuendelea kulitetea taji hilo, lakini pia kulitetea taji la ngao ya jamii. Tunafahamu Yanga pia ndio mabingwa watetezi wa kombe la ngao ya jamii, ambapo tunafahamu tarehe 16 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Yanga watavana na wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga wanaingia na maingizo mapya, tumeshuhudia kwenye usajili huu wa dirisha kubwa wakifanya usajili kina Moussa Balla Conte ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapya, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia kina Mohamed Doumbia, kina Hassan Kouma, wachezaji kama Offen Chikola na wengine wengi. Mwingine ambaye ameingia hivi karibuni ni Frank Assinki kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni moja kati ya maingizo ambayo tunakwenda kuyashuhudia kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu msimu uliopita Yanga wao walitolewa hatua ya makundi. Kwa hiyo malengo makubwa ya msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya kufika nusu fainali kama sio kufika fainali na kuweza kucheza na kuweza kulichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo haya ni maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo muhimu kabisa ambapo wamekichwanga na Fountain Gate, moja pia kati ya timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana msimu huu. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo pengine ni kipimo kizuri kwa Romain Folz kuona ni kwa namna gani anaweza akaboresha baadhi ya maeneo ambayo anayaona hayajafanya vizuri. Mchezo dhidi ya Rayon Sports tuliona namna ambavyo wachezaji wapya waliweza kucheza na namna ambavyo pengine anaweza akawatumia kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na pengine hii leo pia amewatazama wachezaji hao wapya na nikuona ni wapi ambapo anastahili kuongeza ili kuweza kufanya vizuri kabla ya kuingia kwenye mechi za mashindano. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo imepigwa asubuhi na Yanga kibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Fountain Gate kwenye uwanja.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.